Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii video ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kiukweli Watanzania wameweza kutia neno kuhusiana na hii video ya Diamond na Zuchu. Jana walikuwa out wakicheza na kufurahi na nini, unajua zile. Kwa hivyo manake hawajaachana, mambo yao ni moto, yako safi kabisa. Yale yote ambayo Zuchu alikuwa ameandika ilikuwa tu ni kiki na nini. Kiukweli watu wengi sana hiyo kitu imeweza kuwakata, lakini ndio hivyo. Sasa hapa Watanzania ni wengi, ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba silikuwa nawaambia jamani, ili ilikuwa ni kiki ya kutaka kutoa album, anasema au hiyo video mpya. Huyu akaja akasema kwamba katika kiki ya Diamond na Zuchu iliyobuma na watu walimchamba mpaka akafuta, ndo hii ya kujifanya kaachana naye. Watu walimchamba balaa na watu walikuwa bize na Kariakoo, maana hata nyimbo yenyewe. Yakasa kwamba lakini wapo walioamini tena wengi mpaka sasa. Yakasa kwamba sio wengi bwana, watu walimchamba hatari, mwisho akaenda kufuta. Wambea hata hawakumpaisha, waliona ni kiki ya kijinga, na wengi walikuwa wanasubiri mbea mkuu aposti Mange Kimambi. Walivyoona hajaposti wakakausha, na wao kiki sio nzuri. Yakasa pia kwamba kiki kwa wasanii ni kawaida, hadi Ulaya huko wasanii hawafanyi kitu bila kiki. So uzoe tu, ukiwa na mengine ni chuki tu, kwani akifanya kiki wewe na kuuma nini labda. Kwa sababu kwamba wewe unajua kusoma kweli kipenzi. Anasema wapi nimeandika kwamba wapi nimeandika chukua au kwamba wapi nimeandika nimechukia au nimekasirika au nimeumizwa hapo. Na kwa nini niumie au nilete chuki wakati ni maisha yao? Mie inanihusu mimi. Mie ni shabiki wa Zuchu na nampenda mno, ila akifanya jambo lisilo sahihi huwa nalikataa. Yakasa pia kwamba tafuta pesa, acha kuwa na roho mbaya. Yakasa kwamba tatizo unasema mambo ya kiki sio mazuri. Oh, wambea hawajamposti. Sasa hiyo inakuhusu nini? Na kiki kafanya mwenyewe. Yakasa pia kwamba ile imebuma vibaya sana, hakuna aliyemzungumzia. Kwa sababu kwamba halafu kiki ya kuachana na kurudiana inawapendeza mapisi kali. Anasema kwamba Zuchu angetulia tu aisee, maana hayupo kwenye kundi. Haya bwana. Yakasa pia kwamba nyie na umbea wenu aliyewambia waliachana ni nani? Yakasa kwamba kwani ule waraka si aliandika mwenyewe Zuchu? Anasema japo wengi walijua ni kiki. Yakasa kwamba nilijua tu wabongo, nishamkosa jamani. Yakasa kwamba njoo mchukue Posh Queen. Kwa sababu kwamba huyu sasa kwamba huyu king'ang'a arafa akipigwa tukio anakimbilia mitandaoni. Yakasa pia kwamba anasema tena Zuchu ni king'ang'a. Anasema kwamba imekuuma kanishtaki basi. Au yakaja akasema pia kwamba ila tuseme tu ukweli, anajua kuwakomesha wambea. Kama mlijua ni kiki, mbona mlikuwa mnaposti? Ila Zuu, shoga yangu, vingine acha tu vikupitage. Yakasema kwamba haki ya Mungu umeniua mbavu zangu. Kwa sababu kwamba this girl is just shameless. How many times did he break up so far? Yasa kwamba think it's a trend. Yasa kwamba kila mtu na maisha yake na kila mtu anaokoa maisha yake ya kesho. Si muache kwamba si mumwache, anajua analolifanya. Hata kwamba hataolewa anachuma pesa zake, kwamba hata kama hataolewa anachuma pesa zake mwenyewe. Mwenye pesa hakosi mume, hata afunge miaka 40. Anasema kuna bakia miaka 9 afunge. Yakaja akasema asante ise. Huyu akasema pia kwamba tulimdharau hadi akafuta mwenyewe ile posti. Of course sasa hivi ukienda kwenye akaunti yake utakuta hiyo posti haipo. Sasa kwamba na siku akiachana kweli haandiki drama zao, wengine tulishawazoea. Huyu akaja akasema kwamba uzuri kiki yenyewe imebuma, kwa sababu kwamba wote wanapendana sana. Kwa sababu kwamba mimi sio wa kwanza kuumizwa, akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba ni video ya kawaida sana, hata Lukamba anatoa video za vile.
Yakasa kwamba sisi hiyo albamu sasa hiyo albamu imetoka kweli, kama ilikuwa ni kiki ya albamu. Yakaja akasema kachunda walai, wala hatujashtuka yani. Kwa kwamba sasa kama ni kiki imebuma kila siku kiki yao ni kuachana tu nyo. Yakasa kwamba siku hizi hawana jipya, tushawazoea hawa. Huyu akaja akacheka kweli kweli. Kwa sababu kwamba unavyofurahi ukiudhiwa, usikimbilia mitandaoni, lia ndani mpaka utakapokaa sawa. Sawa basi, anasema sawa mwali wangu. Sasa huyu hapa anasema kwamba kwa sasa Zuchu ukimwangalia anavyofurahi. Huyu hapa anasema basi utakapoudhiwa tena usikimbilia mitandaoni, kaa ndani lia mwenyewe mpaka utakapokaa sawa. Sasa kwamba mimi nilijua tu, kacheka. Kwa sababu kwamba acha uongo jana, kwamba acha uongo jana hiyo alimtoa out. Ila akasema kwamba ila hawa jamani, kwa sababu kwamba wacha we, mimi hapa nimependa. Sasa kwamba very soon maybe next month utatuandikia bonge la message. Anasema oh tumeachana, oh this and that. Anasema always be, kwamba always bugs kwa road. Yakaja akasema kwamba anapenda Yakasa kwamba watu wangu jamani, akacheka. Sasa kwamba aibu kwa Jaku. Maana yake aibu kwa Jaku boy, Mwijaku. Kwa sababu kwamba tunaona aibu wenyewe aise. Muda si mrefu Mondi anaibaka hiyo, kwamba anaibaka hiyo nyimbo. Kwa sababu kwamba ndio maana tulisema maneno haya si mageni jijini, kujichoresha tu na anajua kujichoresha tu na anajua hajiwezi, anampenda kufa. Kaweka emoji za kucheka. Bwana, ndio hivyo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Young, and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.